Tuseme milieu iko na jidévelopper pole pole, mais tulienda mbio mbio. Pro ule ashaanza kuwa na ashaanza 1 kilo, bongo na mimi ifo na mimi 1 kilo.
Na mimi ni
Il faut 1 kilo. Na msanii mwenye usikia hajulikani mkarti, ukiangalia kwa internet iko na 2 kilo, 3 kilo. Na anafuata nyimbo yake. Unaona vile vitu. Bange tusaidia mjia gani? Bapandishe vile vitu. Twende kule.
Hapa ni wapi? Si mmesema hatutofika mbali. Hapa ni wapi? Herufi tatu zenye brand kubwa saizi mjini ni MWK TV, nikiwa na maana Mwana Wekaya. Niko mara nyingine tena tunakutana kwenye muda mzuri sana ndani ya show kabambe sana. Ukweli uko hapa, sehemu pekee ambako unaweza ukaongea ukapata uhuru wa kuongea ukweli usiokuwa na mabamba ndani yake. Naitoga Sambakani Uji. Utaratibu ni ule ule, hakikisha una subscribe, una share, una like, then ku drop comment, unatuambia unatufuatilia ukiwa nchi gani, kwa sababu tupo worldwide. Siku ya leo tutapata nafasi nzuri sana ya kujadiliana mawili matatu na mmoja kati ya wadau ambao wana mchango mkubwa sana kwenye industry. Ni producer ambaye mpaka saizi anashikilia tuzo ya producer bora hapa mjini Uvira, Wox. Karibu kwa mara nyingine tena producer Wox.
Asante sana.
Kama kawa. Karibu kae mzee wa kazi.
Oh, fresh sana mzee wangu.
Habari za masiku?
Ya, inshallah Mungu anasaidia.
Umeninyosha sana mpaka nikupate, umenisumbua sana. Shida nini ndugu yangu?
Mishemishe mzee wangu, si unajua tena. Il faut tout débrouiller.
Da, yani siku hizi inakuwa ni ngumu kumpigia mtu simu mara moja, bwana nakuhitaji kwenye interview na aje. Yani process inakuwa ndefu.
Ah, niseme kwanza mimi nilipeleka invitation ya kwanza, nikasema il faut niende pale. Sasa changamoto ni ile kazi bro. Unajua nisipokuwa pale wasanii hawawezi kuelewa kama nienda kwa interview. Jamaa kwa interview anatoka hapa kabisa, dharau hii. Unaona, nikasema acha kwanza, najua house iko pale hata hamtahama wala.
Kabisa yani. Hatutahama. Hii yani ulijibu aliko kama ni ya tatu ya nne hivi ndio unakubali sasa.
Nisikia mzee.
Mambo mengine vipi?
Fresh, Mungu anatangulia.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio mara kwanza unafika Mwanawekaya.
Ya, njia ya kwanza nafika Mwanaweka kabisa, mjengo unakaa sawa.
Asante sana.
Hongera sana kwanza kwenu.
Sasa tunashukuru. Tuanzie hapo hapo. Kuna kipindi ulianzaga kuimba Wox. Tukaona kabisa project zinakuwa zinaenda autotune na baadhi ya zingine. Ile project ni kama sasa hizi takriban mwaka mmoja sijakuona au sijaona wimbo wako mpya.
Projet yangu ya kuimba, sema napendaka muziki kwanza na idole yangu ilikuwa Tamu Production.
Yeah.
Yaani nafanyaka production juu muziki kwa mie. Lakini objective yangu nilikuwa napendaka ni kuwa msanii mkubwa kule mbele. Sema basi changamoto za familia na kusema basi kwenye production na kuimba yote ni muziki, ni foncer kwanza na yeye yenyewe inaitika.
Yes.
Kitu kilifanya nisiendelee sana kwa muziki, niseme ni nakosa management.
Management.
Mngambo wa financement naona mimi peke yangu nikajiweza. Audio, video, vile vingine vyote ndio kitu kinanizuia, lakini ningali naimba.
Sasa tulikuwa na Nova hapo na alikuwa anakaa hapo hapo.
Uwezo uko.
Naye kwenye swali hili alisema hivyo hivyo. Anapenda kuimba sana kuliko producer. Hii ni kitu gani ambacho kinakuwa kipo behind ambako sisi hatukijui kwenye producer huko?
Oh, tuseme production ya bien. Kwanza mimi nakuwa inanisaidia sana kuondoa stress. But nikishakuwa muda tu ni kuwaza siko kwanza kule kwako.
Sasa
Unaona? Muziki iko bien. Unajua production na kwanza mko nyuma ya kamera.
Ndio.
Tofauti na ukishakuwa artist uko kabisa mbele ya kamera, watu wako nakuona ni wewe.
Mbele ya kamera. Ni wewe ndio.
Unaona? Ndio kwenye uzuri ya kuimba iko, but watu wanakuangalia, wanaweza kukusifia na wengine wakakupatia mkono pale pale. Tofauti na mwenye nyuma ya kamera. Sasa vile sasa mwenye nyuma ya kamera hatumjui kama hatumsema.
Hatuna hata mpango naye.
Unaona vile vitu ya. Ndio maana niseme kuonekana mbele iko bien tofauti na kuwa nyuma.
Sasa tuzungumzie mziki wetu wa Uvira.
Yeah.
Wewe ni producer wa mziki na mpaka sasa hivi unashikilia tunzo ya producer bora wa mwaka 2022 kwenye Best Award Uvira KA Bao. Hongera kwa mara nyingine tena.
Asante mzee.
Ukiangalia sasa hizi mziki wetu uko wapi?
Ha. Ni swali ya kabambi sana hili. Muziki kwanza saa hii niseme muziki yetu inakomala afu inarudia nyuma.
Inakomala.
Afu inarudia nyuma. Iko sawa vile mtoto mwenyewe alikuwa anataka kushotea mai.
Inarudia nyuma.
Ah, sasa mtoto wangu anakomala, anaanza nitia mai.
Ndio.
Kisha ghafla tu anaendelea kumala mai hata kunitaka tena.
Anashindikana.
Voilà. Ndio penyewe pale.
Sasa kwa shindikana, ashindaki tena nyumbani huyo mtoto.
Aha, muziki yetu inakomala me inakuwa ya bashindikana. Msansa ya kusema nikisema vile mimi namaanisha nini?
Kila musana yetu ya kila mtu ashakuwa star.
Kila mtu
Media
ni star.
nyinyi kwanza wenyewe ba star, basanii ba star, ba producteur wenyewe hapa shie ba star, bashabiki wenyewe ndio ba star ya ajabu.
Ndio. Mashabiki ajabu. Wa manager tusiseme.
Manager ndio kwanza star wa kwanza. Kwa Yesu keta kwanza yake kutuma uende rekodi nyimbo mwanzo mpaka mwisho, uende na msema tu manager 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 manager.
Manager fulani, manager Samba.
Unasikia? So niseme muziki inaharibikia pale kwenye kila mtu. Wakati tungesema tu njoo wakati sasa tutengeneze hii kazi iende, ndio kila mtu anasema ah, na mimi wanitafute sasa.
Sawa sawa.
Unaona? Samba bo shida niseme nianzie kwanza kumazoea.
Na shida ni nini?
Mazoea ni kitu cha kwanza kinaharibisha kwa muziki ya kwetu. Kutojielewa. Uko Samba meaujua kama uko Samba, uko Works meaujua kama uko Works. Siku moja kwa mpaka sasa eske unajijua kana nikasema sasa hii kujijua njoo na kwa kusema nini? Mais mi par rapport na hii question anipose kuelewa hii muziki. Samba ajielewe, Works ajielewe na msanii disons msanii wangu Odenamzi Zenda kujielewa ni vigumu sana.
Odenamzi. Senda.
So ushakuwa na jina, ushapewa ma felicitation felicitation, ah bro unaua, bwana bro unaua.
Ndio. Na matrofe.
Hapa ifo Samba nitafute.
Oh yeah.
Unaona? Hapa ifo Samba nitafute juu Samba asipokuwa na actualite yangu, atasema ya wapi? Si mimi ndo star.
Atasema ya wapi? Na mimi ndo nipo on top sasa hivi.
Mimi ndo star.
Kwa nini basi waniongelee mimi tu?
Uko unaona? Na wewe sasa Samba unasema ah ule petit. Tushamfanyia ma effort. Anakuwa pale ifo sasa na mimi nione matunda ifo nitafute sasa.
Phone haya nitafute.
Unaona? Sitapiga nyimbo petit na hakia niona.
Na tujaongea
Ifo hakia niona kama tu developer. Sasa wewe sio unasema utamtafuta na yeye hata kutafuta.
tujue ndio. Na
Unaona? Inakuwa inafanya sasa kila mtu anajibania kwanza. Ah, nikienda mtafuta Sama atasema mimi nashuka. Ah, baki kwa vile. Hata nitafuta tu. Sama ah, nikienda mtafuta udogo atasema labda nijua shakuwa na jina mbili ta tuache kwa vile. Unaona? Ni parti ya kwanza inarusha muziki ya kwetu. Yaani kila mtu haiti kufasi yake. Na ya ndio ilikuwa ya kwanza disons. Ya pili sasa muziki yetu inaenda kwa internet sana kuzidia mtera.
Mtaani ndio.
Yaani niseme wale wenye waleta system ya kusema ifo tuende kwa internet bali tusaidia na tena wakatuharibishia.
Walituharibishia kwa njia gani?
Voilà. Bali tusaidia kuweka muziki kwa internet. Baka sababu kama tuseme milie iko na jideveloper pole pole, mais tulienda mbio mbio.
Ndio.
Pro ule shinda kwa na asha 1 kilo bongo na mimi na 1 kilo.
Na mimi ni kilo.
Il faut 1 kilo. Na msanii mwenye usikia hajulikani mkarti ukiangalia kwa internet iko na 2 kilo 3 kilo. Na anafuata nyimbo yake. Unaona vile vitu. Bange tusaidia mjia gani? Mbapanishe vile vitu twende kule kwa internet na huku nako kutere mtuambie si luta system ya bwana, system ni internet.
Na huku tusisahau.
Il faut kwa system ya internet na system ya huku nao tutengeneze huku. Huku njoo wapi? Njoo hizi media. Uko unaona mzee? Kwanza msanii ni msanii media promotion en général ya mterrain. Tuache kwanza internet.
Ndio.
Il faut que promotion internet na kwa promotion yani ya media ya mtaani voilà.
Ya mtaani ndio.
Il faut mkartier sasa nyimbo itoke lisilikana.
Sasa hivi ni ngumu msanii kutoa. Yaani sasa hivi msanii akiingia chumbani kwake, anapandisha wimbo, anasambaza linki. Basi anakaa kimya.
Basi.
Yaani hata ile zamani ilikuwa hata kumpigia mtangazaji, "Oya bro, nimeachia nyimbo mpya moja mbili tu." Hakuna. Siku hizi hakuna.
Bana. Na kusha kwa hii masystem ya mapage hii ndio inaua za kila kitu. Bro unaona bana, tunabandikia mapage tunabandikia tu. Ya bro niko na event unaona chap chap. Hapo po page kiongea basi unasema yeye hapa mimi namaliza.
Ikiposti. Alafu ikipata like nyingi, basi anaona kabisa show yangu itajaza.
Basi kazi inaenda, kazi inaenda. Ukiangalia pole mama hakuna star basi tudanganye. Basi ni wakubwa wako.
Ila star ndo hakuna.
Star hakuna. Basi tudanganye sasa mjo star, mjo.
Wote ni wastare, wale wote sio wastar.
Wote ni wa star. Sasa star ni nyota mzee.
Ndio.
Tunaweza kwa 10 tuko na nyota lakini nyota ikangaa moja. Yaani hakuna nyota, hakuna tembea sasa hii njoo inaenda.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna star. Wote wako sawa.
Labda kidogo tuseme Sapologano.
Ah, unaleta.
No, siseme no, siseme vile ni msanii wangu. Unaona tulikala sana
Sasa Plogron si ni hizi wiki ngapi ndo anaonekana wa moto na ni issue ile ya nyimbo.
bo, unajua mzee.
Tutafika huko.
Ukisema vile, sema wewe ni msanii wako anafaa hivi nini ndio maana unamuongelea. Kwa kitu kenye nakuwa nitidi sana muziki ya Uvira. Tulienda kwa internet kwa sababu kama Uvira yetu kwanza muziki ya Uvira endake fasi.
Na asilimia kubwa ya watu wa Uvira hawako kwa internet.
Uko unaona mzee? Muziki ya Uvira itambukake kama nyola.
Uko nasikia? Sasa hii system ya kusema tuviwe muziki kwa internet inatuwewa, ndio tunaenda kwa internet sana, ndio tunafika tunaisabu. Maana kama tu haturudi tena kwanza à l'ancienne pour que tufonce, tutaendelea kuwakia pale pale.
Na kuna muda wanawalaumu watangazaji, sisi watangazaji. Sisi ndio tuliwaambia mpeleke muziki kwa internet.
En fait, na nyie muko na pare ya makosa. Samani sitakosa kuambia juu tuko fasi moja.
No, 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 no. Be free.
Muko na pare ya makosa, tuseme 50%, 50% mnaharibisha na nyie kazi.
Wapi?
Nyi wa journaliste wapi? Mzee, unajua kama siwezi enda fasi bila wewe.
Sijui, wewe ndio unaniambia.
Si ndio mimi nakwambia, mimi kama msanii, niseme sasa msanii. Mie bila media siendi fasi.
Mimi kivyangu kama Samba. Sawa, mimi nitaongea kama mimi. Sijawahi kuwa na ile imani kuwa msanii hawezi enda fasi bila mimi.
Nikisema Samba mimi nasema media.
Mimi ni mtangazaji.
Yeah.
Sawa. Mimi sasa Samba, sijawahi kuwa na imani kwamba msanii hawezi enda fasi bila mimi. Wewe ndio unaniambia hivyo.
Hawako na ile imani. Bo, hiyo mimi nakwambia na unaijua. Labda unaijua mimi hauijui.
Naisikiaga tu lakini sijawahi kuiamini.
Nia mzee, unaona nishakwambia tena siku moja nazoea kwambia bwana, uko mzazi. Na mzazi mara mingi anakuwa anatengeneza mwake.
Ya, mara nyingi
Napenda watu wangu watembee hivi. Ukisema sijui mtoto anakushinda limoya, ule wa kwanza anakushinda wa kwanza, unaisha upendo tu kwa wa kwanza. Huwa huyu wa pili. Huyu mmoja atakia kuua.
Unataka kumaanisha nini?
Mimi namaanisha yani usikuwe na vrai journaliste. Media haipashe kuwa na mwanasema unjo wangu.
Kwani kuna media ambazo zinasema huyu ndo wangu?
Mimi niko na ni shauri tu niko napatia, ni shauri.
Huko unaongelea matatizo ambayo sisi tunachangia kwenye muziki ambayo inasababisha spidi ya
Ndio, si ndio hiyo matatizo. Hiyo matatizo iko. Msanii kila leo journalist ashakuwa na msanii wake mwenye tunaelewana naye, mwenye tunaendana naye.
Nitajie watangazaji watatu ambao wana wasanii wao
Sitasema vile.
ili twende sawa.
No. Unajua kama turudi tena nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Wox.
Uliniambia muziki inaharibikia wapi?
Ndio.
Si ndio? Kama muziki, selomia.
Nilikuuliza muziki uko wapi? Ukasema muziki tumepiga hatua sana lakini ehe.
Tunarudia nyuma. Uko nasikia mzee? Nikisema media 50%.
Kwa hiyo mu 100% sisi tunaokipe 50%.
Eh bana.
Hapo sikubaliani na wewe Wox.
Unajua mzee, muziki hazi nafasi bila nyie.
Sisi tunaharibia wapi muziki?
Kwa mnaharibia muziki pale kwenye mnashinda kuelewa kama nini ndio mpasha mtengeneze huo muziki. Msanii anafanya effort anaingia mu studio. Tunajua bien kama kuna msanii mwenye na makuta ya ajabu mteremo yuko analipiwa.
Sawa.
Nafanya effort naingia mu studio, nalipa kama ni $50. Nikikia kwa radio labda nifo nilipe promotion $40 tuseme kwa mfano ama 50 zingine.
Una uhakika kuna wasanii hata wa 10 ambao washawahi kulipa promo Uvira kwenye radio?
Sim mzee, niko nasema venye mimi sitembelaki radio, lakini mimi nasema hivi wasanii.
Wewe una wasanii wawili, ushaga walipia wasanii wangapi promo? Sio wasanii wako. Senda Swedi na nani? Sapologwano Denamsi.
Unajua kwanza focus yangu haikuwa ya kulipa promotion kwa radio. Nilikuwa napenda ba nani ba nyie ba journalist twende na hii idea. Unajua hii kidogo yenyewe msanii anaweza kukupatia akatuma akakudharau. Unaona mzee?
Hata nizarau wakati ndio uwezo wake.
Si ndio hiyo ile kidogo anaweza kupatia kuko faso unaweza kumuomba nayo na ukaikamata na kaioni kuna valeur mingi kuzidi zile kupatia njia nyingine. Si ndio tuko tunasema ile vitu vinaua muziki. Mko wastari kwanza kuzidia ba journalist, mko wastari kuzidia wasanii. Na mko bastari.
Hatuko wastari kuzidia wasanii.
Ndio.
Tuko wastari kivipi?
Hampendi tupandishe kazi mzee.
Sisi tunaaje, yani haujanishawishi ili mimi nikubaliane na wewe.
Sitaki kushawishi.
Kosa lenu nyinyi ni hili, mimi nilikubali.
Kosa ni promotion ya msanii. Mnapasha fanya ni wewe. Si ndio mzee?
Promotion si payable.
Oui, c'est payable.
Okay?
C'est payable. Mais unasema kama hakuna hata wasanii watano washaka lipa promotion.
Hakuna.
Manake kisha mimi niko nauliza mzee, unapenda art.
Mimi kivyangu sijawahi kumuona. Hakuna ambao wanalipa promo, lakini mpaka sasa hivi bado tunafanya kazi, bado tunacheza nyimbo zao, bado tunawalika kwenye vipindi.
Tusifanye urafiki mzee. Wewe uko siri kama kazi gizo uko unafanya kazi mwaka juzi au mwaka jana iko sawa sawa na hii mwaka. Tuambiane tu kweli tu mwaka juzi na mwaka jana.
Mwaka juzi na mwaka jana. Mwaka juzi nilikuwaje na mwaka jana nilikuwaje?
Sio nakuuliza wewe par rapport na wewe unasema ungana unafanya kazi. Wewe kufanya kazi wako, wewe unaona sasa vile gizo litumika mwaka juzi ndio ilikuwa tumika mwezi.
Kwa sababu kwanza mwaka juzi ukikumbuka tulikuwa tunaongea mpaka na habari za wabongo, za wafalipu, lakini sasa hivi tunaongea tu ni habari za wasanii wa Uvira tu.
Kweli.
Vipindi vyote vya Uvira ndio na nyimbo zinachezwa.
Na nyimbo zinachezwa. Sasa
Kwenye vipindi, sio redio, kwa sababu kuna redio na vipindi, mbona mnatofautisha? Kuna redio na vipindi. Tunazungumzia vile vipindi kwa sababu hatuna redio za entertainment bro. Hiyo nayo mwa mnatuchukulia.
Lakini mzee, lakini mbele si radio zilikuwa zinapiga muziki.
Ndio.
Ukatembea majaji mara pili mara tatu, sikia nyimbo ilirudia trois fois. Nyimbo nani, msanii gani huyu ni fulani. Umeelewa ilikuwa tena.
Hayo kwa lakini kuna baadhi ya watangazaji wanacheza tu nyimbo za Uvira. Mimi ni wa kwanza sana.
Uko sio?
Ndio. Hawezi kusikia niko kwa antena nacheza nyimbo ya nje.
Mzee, usha receive wasanii wangapi hii mwezi tu?
Ku weekend joto. Weekend joto.
Na nyimbo zao.
No, wako wengi. Kila vendredi il faut tukue na artist.
Ndio. Nyimbo za kucheza.
Kila vendredi.
Hiyo ni mkipindi mzee.
Tena umwe deux trois fois.
Tunasema mkipindi.
Ndio.
Kutosha kipindi ampigi nyimbo. Yaani msanii anakia analeta actuality yake, mnafanya nyimbo, mnapiga nyimbo pale vile, kisha après kutoka filme inaisha pale.
Si tuko na antena unataka kwanza kujua tunakuwa na antena za kawaida ambazo hamkuwagi na ziswive sana. Zile antena za kawaida. Wewe unakuwa pale unajua tu leo ni siku ya Shondo News.
Voilà.
Ndio utafuata. Leo ni weekend joto, ndio utafuata. Leo ni kipindi, lakini tunakuwa na antena za kawaida ambazo hamzifuatagi na ndio tunapigaga nyimbo zenu.
Unajua mzee, baadhi ya badirecteur ya maradio habako ba journaliste wala labda bakufanyaka sana.
Sasa.
Balitengeneza tu radio, banakuwa wanapatia ni my idea.
Wako na malengo yao.
Voilà, bako wanapatia my idea. Vie unaona juu ya kusaidia wasanii, il faut kila mercredi na samedi tunakuwa tunafaa hivi.
Akikataa unamfanyaje?
Ah, hautamfaa kitu.
Ah, sasa.
Mais sasa nyie ndio mnaiba radio.
Lakini redio na wenyewe na sisi ni waajiriwa.
Ehe, mmeajiriwa lakini ndio kazi yako bro.
Hatuna vipindi vya, hatuna redio za entertainment.
Basi baka ikuwe radio. Mbona mbele zilikuwa ziko tulikuwa tunapigiwa tu kwa radio.
Walikuwa wanatoa nyimbo nzuri.
Mimi nilifika Uvira na nyimbo zilikuwa zinapigiwa kabisa kupigiwa kwa radio bien. Journée mzima usikosa hata nyimbo hata sikia 10 10 na
Shida ni kwamba sasa hivi hatupati nyimbo hiti. Kwa sisi ndio tunahusika hapo.
mzee, nyimbo hiti ni nyimbo una hiti inatokana na nini? Ni kusikia. Naweza nikatoa hiti nikaweka mwangu haitakuwa hiti. Mimi nikitoka ikipigiwa inakuwa hiti.
Lakini unajua kama kuna wasanii wanabebwa na wabebeki.
Najua.
Sasa. Na kuna nyimbo unaweza ukaicheza sana na isiende.
Lakini sio wote ndugu yangu.
Umesema kweli, umeanza vizuri.
Sasa
Kwa sasa hivi watu wamehamia
mtandaoni ya.
mitandaoni, ndio watu ambao sasa hivi wamehamia. Kwa huku mtaani nyimbo hazifiki. Na nimekuambia hapa, sasa hivi wanakuwa wanatoa nyimbo hata sisi hawatufikishii. Mimi siko malaika wa kujua kama leo wewe utatoa nyimbo.
Voilà, sio na mimi niko nasema hivi mzee. Eh? Nyimbo zinaenda kumtandao. Bana supposé ndo procedure ya bien ya kukamata par rapport na gizi mushakuwa. Nyie ba journaliste.
Sawa.
Mko bastari sana de parce que hawa jamaa tuende basi kule vile.
Sio ukisema ustare sana unatuonea Works. Sio ustare sana.
Mzee. Mko bastari de façon que msanii anaanza kuwa tena boga, nikifuata Samba nimwambie mzee nisaidie unifanyie hivi. Samba anaweza kabifanya lakini na vitu fulani hivi. Ewa mzee Jimmy, sijui kama Jimmy anatumika tena kwa radio, nisikia eti kama Jimmy anatumika tena. Mzee Jimmy unaona ifo hivi, ifo mzee Jimmy ifo uko na margima mwa hivi pale margima ifo mavitu mwa hivi unaona? Mungesaidiaka labda kuelewesha wale wenye maradio kama hawa peti wako wanafanya ma effort hawana kitu na muziki ya kwetu hayanza lipa.
Tunajua. Ngoja, tunajua hawana kitu. Tunajua muziki haulipi.
Yeah.
Shida inakuja wapi? Jishushe, Mungu akuinue.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kinakosa kwa wasanii. Kwa nini unawatetea sana wasanii? Unajua kama wasanii nao wana mapungufu yao, hususan utovu wa nidhamu. Na ni kitu ambacho kinachangia sana sasa hivi kama unasikia watu wanalalamika utovu wa nidhamu. Unasikia matatizo ya wasanii na wameneja, wasanii na watangazaji, wasanii kwa wasanii. Unavisikia hivyo.
Ndio.
Kwa nini mbona una ile second pulsa ambayo unasema sisi tuko na second pulsa, hii second pulsa nyingine ni ya wapi? Sisi kama tuko na ambao hatuko wa malaika. Tunaweza kuwa na second pulsa tu. Hatufikishi hata
Unajua mzee, sasa tukirudia nyuma kidogo, nilisema mimi naweza nikatoa nyimbo niko nyuma ya kamera. Unasikia mzee? Mwenye anacheza nyimbo ni wewe na msanii. Maana deal na msanii. Internet inakuwa iko tu pale depuis siku zote. Internet haiwezi kucheza nyimbo yako yenye hau. Hata pour ingie kwa internet il faut uko na mega. Unaona mzee?
Ndio.
So nikisema 50% niko na mabebea nayo, juu nyinyi mnaweka muziki. Mzee, muziki ya Uvira hapa tulikuwa tunafanya muziki na inaenda. Mimi nifika hapa Uvira muziki napigwa tu ku radio. Internet tulikuwa tunajua.
Unaamini kama kuna wasanii ambao wana utovu wa nidhamu?
Ndio, wako mzee. Lakini sio wote, useme kwanza mwaka mzima. Maana wasanii wote ni bashindikana hii mwaka mzima hakuna hit song, hakuna msanii.
No, kuna hit ambazo tunazijua zipo.
Kama gani mzee?
No, kuna hit ambazo hata wewe mwenyewe ukisema hii nyimbo imeenda, hii nyimbo imeenda.
Gani?
Hazipo, sio mpaka nikutajie. Mimi sio mpaka nikutajie, lakini kuna nyimbo ambazo ukizisikia ambazo sometimes umezitengeneza wenyewe zimeenda, hazifiki kwenye vile viwango kama zamani, na ni kwa sababu wamehamia huko kwenye mitandao.
Mzee, hakuna hit song, hakuna hit song. Ya sawa zamani ya. Yeah.
Huko unaongea vizuri alafu tena unachanganya mafaili.
Hapana, sichanganyi file mzee. Niko naongea venye niko na yani niko na essay ku étudier. Hii muziki inaweza kuwa inaharibikia wapi? Ha?
Ndio.
Tuseme muziki ya kwanza nilitumikaka na nani? Muziki ya kwanza, hit song yangu ya kwanza.
Song yangu ya kwanza jina,
Jina ya nani ule?
lakini ava jina kulikuwa nyimbo nitungaka, yes, ava jina nilikuwa nyimbo nitungaka ya watoto wa Kasai Kilema.
Zerajizo. Kilema of course.
Hakuwa internet mzee.
Tunaona kama wimbo ulikuwa unaongea.
Ah, make nikiwaelewa mzuri hii masiku amchezi manyimbo juu bapitia waimbe abandiki tena.
No. Kuna hata unavyoandika ukiwauliza utaona kama hii nyimbo haiandiki kwa ajili ya wakonsomateri wa Uvira. Sawa?
International.
Kwa anakuwa na dili sehemu nyingine. Kwa hiyo nyimbo lazima iende ihiti huko huko. Hapa kwetu hawezi kuipata.
Kwa hiyo siwe ni mzazi lakini
Ndio.
na unabeba sana. Jwani tu siwaite unaambia wasanii au kama utabaita uambie hata emission. Hamuko tena mnaimba sasa mlikuwa mnaimba zamani.
Ndio tunaongeaga na hata tukikutana tunaongea, tunapiga story.
Kwa hiyo unaona hii muziki tuache ibakie hivi.
No. Mimi nahisi ni wakati.
Wakati. Na hiyo wakati ita
Ni changement de fréquence.
mzee, niko na manyimbo papiti kwa na record pale. Manyimbo ziko na sasa hata mwezi naweza kasabia nyimbo hata tuseme 10. Hizo nyimbo 10 hata moya. Mimi peke nikisikia Mungu nasema mbona hii nyimbo inaenda hii? Eh? Au turudi tena mule system ya zamani ya kubeba nyimbo kwa edition.
Hawawezi. Sio kuendesha hata redioni. Mimi nakwambiaje, kuna wasanii ambao siku hizi wanatoa nyimbo na sisi watangazaji hatujui kama wametoa wimbo. Akisambaza linki kama wewe ulikuwa muda ule haupo online, haukuona, inaenda.
Si unajua nini sasa mzee? Ni juu mshakuwa makali. Ndio niko nasema bustari.
Makali kivipi?
Makali unaona zamani alikuwa anacheza peke hivi nimetoa nyimbo. Angalia hivi nje unaona me leo hawailete nijua nini?
Ndio ule ustari wao sasa ambao ulisema.
Si ndio ile uko star ushakuwa star na anakuwa star.
Hapana.
Sasa ile sasa mlikuwa mngakila bachukulia, mlikuwa mngakila wakamata mnivo mnasema tuwalee.
Mimi naona kama unawatetea tu wasanii.
Hapana, mimi siwatetee mzee.
Unawatetea. Unawatetea.
Sasa tetea msanii.
Ngoja nikwambie. Hivi kwenye kazi yetu. Sawa, sisi tuna vitu hivi.
Ndio.
Kuna muda wa kumtafuta msanii na kuna muda wa msanii kukutafuta wewe.
Ndio.
Hiyo ipo.
Ndio.
Mimi namtafuta msanii akiwa na content. Mimi mtangazaji.
Yes.
Msanii aliiba, alibaka, alifanya kitu cha ajabu kwenye jamii, alifanya kitu chochote kile.
Aliimba nyimbo.
Nasema mfano. Hizo ni content.
Yeah.
Sawa, msanii alifanya kitu chochote ambacho kiligusa jamii kikaenda, mimi nalazimika kumtafuta. Msanii hana content, nitamtafuta for what? Nimtafute nije kumhoji nini? Nimtafute tuongele naye nini?
Mzee, turudi kwa nyuma kidogo. Nirudi tena kwa msanii wangu.
Kama yeye ana jambo lake, ngoja, kama yeye ana jambo lake ambalo mimi silijui lakini anataka watu walijue, naye ananitafuta. Hivyo ndio ilivyo. Na ndio jinsi tunavyofanya kazi.
Kweli kweli.
Ndio.
Est-ce que normalement il faut msanii atafute mwandishi?
Na mimi namaliza kusemaje hapa?
Sijui unasema sasa hii.
Nimesema kuna muda mimi naweza kumtafuta na kuna muda hivi mimi naona nani alimtafuta mzee.
Mimi siko msanii mzee.
Jibu kwanza swali.
Mimi siko msanii.
Mpaka hapa. Ngoja kwanza mpaka hapa.
Yeah.
Nani alimtafuta mwenzie?
Ulinitafuta.
Hujaona vipindi vya tunafanya na wasanii hapa na wafanya siasa na wengine? Sisi ndio tunawatafuta. Na kuna ambao vile vile wanatutafuta na sisi.
Ndio. So unajua iko sasa kama unanielewa mzuri mzee, nisi labda usinielewe tofauti niko tafuta niongee. Nasema mbele mlikuwa bien, leo mshakuwa na margima zingine tofauti na za mbele. De façon hata msanii kukia kutafuta anaanza sikia boga.
Na sisi hatuna margima za tofauti na mbele. Hatuna tofauti kabisa.
Uko sie mzee?
Ni kwamba nyinyi mlivyopeleka mziki mitandaoni, ikabidi tukae na sisi tuangalie mnachokifanya.
Ah, make mnatupinire make.
Mnasahau kama mlivyo. Hatuwapiniri.
Ah, mnapinire basi nasema bakiona kule hawaendi batarudia tena huko.
Hatufanyi, ngoja. Ngoja kwanza. Tuwapinire kivipi? Hatuchezi nyimbo zenu kwenye vipindi, hatuwaaliki kwenye vipindi.
Kwenye vipindi sawa mzee.
Tufanye nini ambacho tulikuwa tufanye zamani?
Kipindi d'après tu kipindi il faut ikue na il faut msanii participe kipindi. Ile kwanza niseme ile niseme nje mlichaka kipindi. Haiko aseme ni inere chanson ya no mzee, apare kipindi zamani kipindi ilikuwa iko na kucheza nyimbo ya msanii ilikuwa.
Zamani haikukuaga.
Unaweza kusikia asubuhi, unaweza kusikia asubuhi, unaweza kusikia mchana, kesho kesho yake.
Na kwa sasa kwanza wewe sio mpenzi wa redio za Uvira.
Mie nisha kuwa na radio kwa
Ndio. Muda mwingi upo studio, ukitoka umechoka na lala bwana.
mzee. Kwa nafaa mzee kila kwa nafaa kila siku kwa mission yako mzee unasema wewe kusema bana ongea, piga simu, napiga simu.
Hata vipindi ufuatagi tena. Mbona nitakukamata asubuhi tu.
Mzee
Sasa kwa unaona kipi kifanyike hapa kwa kumaliza hii mada?
mie naona hivi, nyinyi kama wewe kama mzazi unaona mtoto alikosea. Na unaona mtoto kabisa bila shauri yangu haendi tu. Yaani hata nimwache hivi, dharau inarudia tena ni kwangu. Mimi mzazi. Bakosoe.
Lakini mwana mpotevu, si unajua story za mwana mpotevu kwenye Biblia?
Na Biblia si unaona Biblia.
Mzazi alimwacha kwanza aende, kwa alivyopigiwa kura akarudi.
Kama ni kumwacha mshawacha za kutosha basani, mshawacha.
Warudi tu, warudi, sisi tuko hapa.
Barudi tena haoni mwaka mzima hii.
Wanaona wamerudi.
Kwa kurudia kuzaa hii.
Soko wanarudi.
Na njo maana nikia ewa wasanii mwache kwa blagi. Mko nasikia? Msho kwa wastari sana. Trebi mko wastari. Na hawa jamaa nao ni wastari. Mimi kama msabu kama kazi ndio mko mnaharibisha. Hawa jamaa wapere kitu. Mko na mfanye kazi kama ni mission, kama ni marche mfanye marche. Mwingie kwa maradio, zile maradio ziko na kazi gani? Zile maradio ziko na kazi gani? Il faut promote.
Na nyie wewe uko na bei, wewe studio yako una bei sana na unajua kama muziki hauingizi kitu. Kwa nini hujapunguza bei ya kurekodi muziki?
Wow. Ukienda kule unaenda mbali. Niko na bei yangu ni ngapi mzee?
Ndio tuambie bei yako ni ngapi?
Bandugu wapenzi, kwangu chanson ni $30.
Hela nyingi. Hela nyingi sana. $30. Presque 70,000 francs congolais.
Mzee unatembea?
No, tuko kwetu.
Si unatembeaka?
Tuko Uvira.
Si unatembeaka ndio?
Usitupeleke mbali.
Sita kubeba mbali. Ndakupatia tu example.
Mimi nishafika fasi ambako kurekodi ni $2000.
Ndakupatia example voilà. Ndakupatia example ya kawaida. Kama ingelikuwa wakati ya corona, tulikuwa tuko mumu. Mimi nyimbo za $15 nilikuwa nazifanya.
Ndio.
Parce que nilichukulia kwanza tena nasema hatuna kitu, labda tupigane hapa kwetu.
Sawa.
Mzee, avant corona, mimi sasa nafika hapa Uvira. Kila nyimbo ilikuwa inachezewa hapa ni nyimbo ya Burundi. Avant nifike Uvira.
Avant ufike.
Yeah. Kila nyimbo ukisikia ni Revolution, Call the Magic kama nini nini. Make nyimbo hapa haikukua, haiko yaani production ilianzia hapa mwanzo mwisho ikakuwa iishia hapa.
Lakini wewe ukapambana.
Mbo siseme kule kote mbo nilipambana tabia nilipambana. Me inatoa mimi nasema vile ni jua nini? Ni juu kupitia hao wasanii wetu hao hapa wetu tunaongea. Kuko wanatoka hapa wanavuka Burundi. Si ni waumu? Eske makuta alitafutia Burundi? Si alitafutia hapa hapa. Akazipatia hapa hapa, me akaona avuke aende fanya nyimbo ya 60, 70, 50. Mzee mi 50 30 tu unaniambia ni za mingi.
Ni za mingi.
Kufuatana na nini sasa?
Si ulisema muziki wetu ulipi?
Ndio muziki wetu ilipi, mais kwenye tuko tunaenda tuko na kule ilipe sasa.
Ilipe.
Unasikia mzee? Na
Kwaona sisi tukisema wasanii walipie promo.
baba ile naweza kila mtu anaenda kwa hospitali anajua kama huku hivi ndapana makuta huku. Ewa na operation ni 1500. Ewa ulizala kawaida ni $10. Uko unasikia?
Sawa.
Mchi kama ni prix ndio inatuma ewa na promotion kuanzia leo tunawasaidia kama ilikuwa $100 tunakuwa tunaitia 20. Baba wewe unajua kama wewe alipa promotion usitumenika tutakuchezea nyimbo yako. Bajue vile.
Lakini tuko tunazicheza na hawajalipa. Tunaona kama tuko na upendo.
Si ndio sasa kwenye ni makosa. Ni makosa. Na ile upendo kiangalia mzuri.
Si tukiacha ndio tena utakuja kutulaumu hapa.
Ndio kuwalaumu mzee ndakuwa nakia balaumu kila siku. Nyinyi ni wazazi. Ukisema 19 ikienea unapasha kuwa na kwa nyumba. Mtoto akikosa mara kwanza unamwazibu, ya mara pili unasema tunashindwana.
Sawa.
Sasa mkitia mkisema ku radio tuko tunalipa $10 ya promotion. Je suis sûr que watakuwa wanalipa.
Sawa sawa.
Bwana nenda ku studio ndatasha kwa 30 kama ya kwa Works, DC ya promotion na DC ya mapaji sijui kama nalipa mapaji sijui.
Alafu una shutuma nyingi sana, watu wanakushutumu, unacheleweshaga sana nyimbo za wasanii. Nyimbo inaweza kukaa miezi 6.
Sita hapana.
6, mimi kuna msanii ananiambia nyimbo miezi 6 Ox.
Hapana mzee. Juu ni sita.
Ndio.
Ule alikuwa ananitafuta ule.
Miezi 6, 6. Mimi naongea wana 6.
Hapana, hapana.
Kwa nini Ox?
Hapana. Labda niseme tu kitu kwa wasikilizaji.
Na watazamaji pia.
Voilà. Tunaona nakuzoea kwa radio. En fait, watazamaji kama wanasema mimi nachelewesha nyimbo kwangu, mimi napenda nitoshe kitu kiko na qualité, kitu kia bien.
Sawa.
Unaweza kuniambia bro, nakia kwako unaona hii nyimbo ndaiplay mwele semaine. Naangalia semaine yangu hii semaine vraiment niko surchargé. Sitaacha franga zako, sitakwambia uende. Nikwambia kwanza uende utasema, "Eh, jamaa masifa nini?" Unasikia mzee? Nakwambia bwana hapana, ndakufanyia basi juu unasema ni mbio. Hivi mardi kuko mtu, ule mtu akishatoka, umwe tutoke kazi nyuma ametufanya nini ili kazi ikue kwanza. Ndio na objectif. Pale kutosha kazi yako sai sai juu uli nilipa nikakuitikia, afadhali na kuchelewesha kidogo nikikutoshea iko msauti ya iko mu design ya sawa. Sijui kama kwa mwenye shaka naweza naomba sema huyu jamaa alinichelewesha nyimbo yangu juu ya makusudi tu au juu ya wivu ama ananichukia, atakuwa ananisemea bongo. Na sigawashaka nyimbo sakuna M1 sizifanyi nyimbo na M1.
Sawa. Nitakujaga nao pale.
Okay.
Nakufuataga mpaka studio pale, nakwambia huyu hapa miezi 6. Sawa.
Hapana mzee.
Ox una roho mbaya. Miaka yote tuliishi na sikuwahi kujua kama una roho mbaya.
Ah. Samoa mimi sidhani kama ni kwa roho mbaya mzee.
Wewe unaamini kama una roho mbaya? Esther Mami.
Ulipambana mpaka Esther Mami asirekodi kwenye studio yoyote ile Uvira. Yaani ulifikia hadi kuambia studio zote za Uvira kublock Esther Mami asiwezi kurekodi. Chanzo ilikuwa ni nini mpaka ufikie hapo?
Mzee, unajua mie muziki ndo maisha yangu.
Sawa.
Muziki ndo maisha yangu, nikisema nafanya hiki kinisaidie kutengeneza kesho na koka serious. Ndio maana labda mara mingi auzo wake unaweza sikia fujo zangu lakini haziko tofauti na kazi. Esther Mami nilianza naye, alinionyesha kama iko na objective ya kufanya kazi. Na nikamwambia oh, kwa napenda kufanya kazi hakuna shida, mimi sina problem. Ma eda niweza kumpresenter mimi kwa madam. Unasikia? Ewa, dada anapenda afanye kazi, so nilikuwa pia nivuliwe na hivi na hivi na hivi. Parce kwanza mimi niko na lebo. Japokuwa yako officiel, niko na lebo.
Lakini uko na lebo yako iko mfukoni mwako.
Yeah. Na sipendagi vitu vya kidogo mzee, sipendagi kitu kidogo. Kama si ya kwa officiel sana, ni juu ningali naitengenezea mazingira.
Sawa sawa.
Yo. Mimi natumika na Sapologano mu contrat tofauti na lebo.
Sawa.
Yaani Sapologano haiko mlebo. Mimi niko parmi management yake mu niveau hapa.
Xenda na Xenda Swedi.
Xenda Swed iko mlebo.
Sawa. Esther Mami sasa.
Esther Mami naye alikuwa kama mlebo. Apart Esther Mami kuko mwingine mko mlebo. Kevadi Green bo soon ashamba chacha manyimbo soon tutamjua juu tuko tunamtashia mazingira.
Ashaanza kuachia manyimbo mimi hata simjui.
Haukumbuki tu.
Ah, hilo jina labda ni ngeni.
Kevadi Green.
Ai, sikumbuki hilo.
Bo utamjua sasa. Ndakia anajileta mpiki kwako.
Sawa.
Sasa mimi nilipoona Esther Mami Judy alikuwa na Esther Mami alikuwa na courage.
Ndio.
Esther Mami kwamba tutashinda ku studio tuko tunafanya kazi vraiment atashinda.
Na atashinda.
Paka msamo nilikuwa naambia hata uende kwanza uangalie mtoto alishinda ikulu ndio urudie tuendeleshe kazi.
Ndio. Ah, ana mtoto yule.
Yeah, iko na mtoto, iko na mtoto.
Sawa sawa.
So kipindi nye sijui nimkosa Esther Mami nini.
Wewe hujui.
Mimi kabisa binafsi kabisa mzee. Yaani roho yangu iko maziwa hivi.
Kwa Esther Mami.
Sijui Esther Mami nimkosea nini. Tulikuwa baada ya award ya Le Messager anapata tunzo kukucha, tulikuwa nyumba tupasha tuachie ile duniani kuna mambo. Nikamwambia alikuwa analia, tuiachie tu. Nikamwambia hapana, hivi kwanza hii deja umebeba hii award ni content. Acha kwanza watu waende kwanza na aka ka upepo. Ka une semaine turushie mzigo. Kumbe kwa mtu mwenyewe alishaongea ongea naye tofauti na ile, oh unaona channel nini? Ashaongea naye kikule vile, basha mcreatea channel
Mtu gani huyo?
si kama Joe Cedric kama nani kama Cedric kama voilà vitu kama vile.
Bendera.
Alors saa yenyewe mimi sikujua kama vile beti. Akaendelea kupiga vita. Tuachie nyimbo, tuachie nyimbo, kumbe na
Akakuwa anakupiga vita au akakuwa anakuhimiza mwachie wimbo?
iko ananiambia si ndio hiyo vita.
Ah, vita ni kauli ambayo ni kali sana.
Ah, okay. Kiswahili si ndio yenu. Mimi siko Mswahili.
Twende twende.
Ewa, tuache nyimbo, tuachie nyimbo. Nikamwambia mama, nyimbo haipendaki vile. Me basi hivi tunaachia kwanza hii video ya nani ya performance. Acha kwanza video performance kwanza watu waifuate. Ile ile siku nimwambiaka mie na mimi nawazia mwenzangu alinisikia. Nikaongea na mwenzangu mama mtu mwenye alikuwa anaweza kaniambia bwana ndakusaidia kusukuma yule dada. Akaniambia ah vile ile nani kwa pale mwachie ile nyimbo, ile nyimbo ndio alipreste muiachie ile nyimbo. Mwa usiku nikaposte nyimbo. Kumbe yeye alana iposte jana.
Kwenye akaunti nyingine. Wimbo gani?
Duniani kuna mambo.
Dunia na mambo. Sawa.
Sasa mimi narusha linki. Mwalikuwa wa kwanza kuniambia ni Matia Misi. Sasa bro, hii nyimbo mteposte ku nyimbo ku channel ngapi? Iko kutenda masubuhi. Nikamwambia ah ni hii moja tu, akanasukumanisha link. Naona Esther Mami channel nyingine.
Mambo yako mengi.
Nikasema bo. Nikamuita nikamwambia sasa mama, njoo vya hivi. Ah, unaona nilikuwa naongea na mama mtu akasema tuache nyimbo juu atasaidia kufanya promotion nini nini. Nikamwambia sasa uniambia tulikuwa tulikesha kuniambia bwana, mimi naona mimi nirushe nyimbo hivi na hivi na hivi na hivi. Uko nasikia? Ikashindikana. Baada ya hapo si mimi nikajua mimi na mwenzangu tumeachana kiivo. But hauwezi ukatumika na mtu.
Kwa kupitia ile mkao mmeachana.
Bo kuachana msansi tofauti na hizi bilikia jideveloper. Mimi nikasema ah alipenda yeye hivi.
Kwa ngoja kwanza, baada ya kuposti kwenye ile akaunti nyingine, wewe ukagundua, ukampigia akakwambia jinsi alivyokuambia.
Ndio.
Kwa hapo na hapo ikabidi mwachane.
Ndio.
Kuachana msanze gani? Sio nielewe. Nikanyamaza. Yaani nyamaza kama msanze kusema mambo anafanya vile anapenda yeye, hapendi nimpangie. Yaani anataka ajipangie yeye. Nikanyamaza hapo. Kukucha sasa sijui mwele busubuhi jini kwa tumika pale yule wa Royal Design, nashuka pale ku Radio Le Messager, nakutana na Ngirire, njoo Ngirire. Ananiambia nakutana na Esther naye anatoka pale. Nikamwambia, Esther alikuwa anafanya sasa kwa vile wako anamuongelesha hapa hivi juu ya channel yake. Ile sasa tuko tunaongea pale vile Matia Misi unaona wakati ya paparazzi ashatuachia zamani. Oh, kama works kama nini nini mtu mmoja hivi.
Vitu gani?
Oh, nyimbo kama wimbo wa Esther Mami waachia kama na nani channel mbili kama vitu gani hivi.
Channel mbili kwa mpigo sawa.
Ashafata deja Esther Mami kwabo. Asha mojoje Esther Mami akasema sasa mingi mingi. The works haiko hata manager wangu unaona nini nini akasema sasa vile vitu.
Wewe ulikuwa manager wake lakini unavyojua wewe.
Ndio nikasema alikuwa mlebo yangu. Wimbo wa kwanza ni post channel yangu. Channel yenyewe niko nayo.
Kuna nyimbo mliimba wawili.
Ndio. Ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza. Na hiyo alikiaka tu mkada kusema anakia fanya nyimbo. Baada ya kuona faso tutumika akasema ndio pia nitumike na wewe unaona, nikampropose kama utaingia lebo akaitika. Nikampresente kwa kumpresente na tukaanza kazi hivyo. Kwa hiyo nikisema nijibie mbio mbio ile kesho yako ya kusema niko na roho mbaya kumzuia Esther Mami kurekodi, kuzuia zingine alinikosea adabu.
Adabu gani aliyokukosea mpaka ufikie maamuzi magumu kama hayo?
Na unaona kama mimi nakumbuka vile vya zamani, sema tu nakuwa na roho yangu ya mpesi ya ku sasa niko mnasirika sasa na mimi nasaulika. Vitu vinyi alindaka ambia Matia Misi ndio vitumaka. Vile Matia Misi aliweza posti. Sikumbuki kitu sana mimi lumaka.
Kitu kilichokuuma hata kidogo unaweza kumbuka. Kale kale kadogo kalichokuumaga sana.
Kama mimi nakumbuka maana kama mimi nakumbuka voila mimi nakumbuka. Anaambia Matia Misi mimi nashinda kuevolution na Works juu Works sijui iko natumika hii. Nishaka mpatia kuna makuta yangu makuta yangu ya hii wimbo. Makuta yangu ya wimbo ya kwanza alizikulaka kufanya video ya ile nani ile nyimbo ya kwanza ile nyimbo yenye zaka post channel yangu.
Ambao mlimba wewe na yeye.
Voilà. Nishampatia makuta video mara pili akazikula. Ni mtu tu mwenyewe siwezi nikaevolution sema Hakunipatia sasa angenipatia hela si mzee.
Ni kweli alikupaga hela. Sawa.
Hapo ndo niko namuombea niko naomba nani KF atusaidie, hatuna kitu. Tufanye partenariat, hakuna mshuti Esther Mami. Uko nasikia? Kumbe hii feni njoo nikiaje baadaye. Niko naenda mwambia KF na ashake na mwambia naye KF.
Kwa hiyo alichomwambia Mati ndo kikakuuzi sana.
Asa anipatia makuta yake, niko na mkula makuta yake na simfanyii kitu.
Sawa sawa.
Nikasema huyu dada kabisa anasema hivi. Na hapo si ya kupita wiki mimi namwambia wewe wale utamtukana kama mbatu. Ah papa G siwezi kunikutuka nini nini. Ikakosa vile nilimtabiria.
Kama ulitabiri ndio.
Nikamfuata nikamwambia sasa dada, mie na wewe wapi ulipata makuta? Oh papa G unaona mimi sikujua taka papa Matia alikuwa na ni rekodi nilisikia tu jikutana tosha publier. Maana tukielewa mzuri alikuwa anajifurahisha mbele ya Mati ajitetee zake.
Mambo iko mengi.
Uko unaona? Sasa bahati mbaya kumbe Mati ndio paparazzi mwenyewe ndio kurusha sana yeye. Akashangaa hivi ndio huyu jamaa alisema. Japokuwa ni uongo, naye pekee ilimlumaka miana ya kusema ifo aoneshe kwamba ifo iko strong mbele njia. Uko unasikia? Sasa mimi nafika kile kwa nafika wanapose kesi, unakula makuta za Esther Mami kufuatana na nini? Na mimi sikula kama makuta ya Esther Mami.
Kwa hiyo ndo ukachukua maamuzi sasa kuongea na producers wenzako.
Bo, ni hivyo tu na siku kama taka maamuzi ki sana kuendelea, lakini mimi nilikiaka endelea kufanya. Na siku hapo hapo siku kama kile maamuzi.
No. Maneno yalienda kabisa mpaka na akina Doris Kaembe, akina Seda, ukawa unaambia na msishuti video. Yaani hata kama una video msishuti.
Hapana. Hapana, hapana, sikuwa vile. Nilipata nilikuwa tu ni punition ya kumwonyesha kwamba des fois
Lakini uliambia kama producers wenzako wamzuia asirekodi.
ndio.
Kwa nini sasa? Si ungemwachaga tu aende nishi.
Hivi ananikosea mimi nataka kukosea na mwingine hivyo hivyo. Na kama tunashindwa kuwa na umoja, mimi wanikosei, mzee Samba, journalist mwenzako wamkosei, kwa vitu venye viko unaona kama hii ni makosa, ifo kumkemea. Tuko wazazi mwele kazi.
Ile haikuwa kumkemea, ilikuwa ni kumwadhibu. Ulikuwa unataka azimike ile.
Njoo hiyo tu.
Bila mimi hawezi kwenda fasi.
Hapana iko hapana azimike. Sosi yangu ilikuwa napenda tu arudie, akuwe reconnaissant, unaona? Arudie aseme mimi najua kama nifanya makosa par rapport na venye nilisemaka, mimi naomba msamaha. Oh sorry, msamaha par rapport na hivi tuendeleshe kazi.
Ulimtakaga Esther kimapenzi akakukataa na ndio ilikuwa chanzo.
Ah, atakwambia. Atakwambia.
Ulitaka mapenzi mkazi akaona no hatuwezi.
Mimi ndio kwanza mtu wa kwanza mzee mapenzi.
Ukileta tu mapenzi tu mkazi. Hata dada hapa, dada wanajua, dada wa wananisabe très bien. Eo unaona Oxy, napenda kazi zako, niko na kiatu tufanye kazi, nikamwambia ewa karibu. Ukiniletea tu ule wa nini
I love you, I love you too.
mama, mimi niko na mke kunyumba, hapa natafuta nibunga kwa maisha ya pete.
Kwa hiyo swala la mapenzi ni
Mzee, sitapenda tena. Unaweza ushasikia ile logo.
like, uliwahi kusikia Esther Mami akisema kuwa ulimtaka kimapenzi?
Ndio baada ya mimi kuongea kama namfungia hata rekodi kusi yote hapa. Ndio alisema unaona kwanza huyo unaona nilikuwa nilisikia kama mimi pekee kwa masikio yangu sikusikia.
Ali.
Watu walikuwa wananiambia oh, anasema wewe kwanza sipendana na wewe huko bwana watu huko hata wewe nasema criteria zake, nasema kule kwa watu wanarukia ni mbali, sitamjibia tena. Mimi yenyewe nishaamua njoo ile yenyewe nafanyika.
Kwa sasa mna mawasiliano gani na Esther Mami?
Mimi niko mzazi, sina mawasiliano yoyote ile. Sina mawasiliano yoyote ile. Ni msanii, niko producteur. Sauf que kazi tu, pour que kazi kwa kazi, il faut que kwa mzazi. Kama alikuwa mwana mpotevu atarudia kwa mzazi.
Hajawahi kurudia bado?
Hajawahi rudi.
Mbona niliwahi kumkuta yuko pale studio siku moja. Sasa nilimkuta pale studio.
Sasa mbona nasema bongo?
Ah, nishawahi kumkuta studio.
Photo.
Kabisa, niliwahi kumkuta studio pale.
Nilikuwa niko na mimi mle ndani.
Ya, alikuwa pale.
Acha fani.
Kuja kukusalimia. Kumbuka tu vizuri. Kuna siku ndio nikumkuta pale.
Hii mwaka tu hiyo mwaka jana.
Mwaka huu kabisa.
Sikumbuki.
Lakini unaona kama alikuwa, ukumbuka alikuja kufanya nini, lakini unakumbuka aliwahi kufika pale.
Nakumbuka kama alifika pale, sikumbuki kabisa.
Sawa.
Alikuwa kwa msalon ndani.
Ndani.
Hapa sasa mbona nasema bongo? Kama anasema bongo.
Sawa sawa, tumepiga story nyingi sana. Ni swali gani ambalo ulikuwa unategemea nitakuuliza lakini sijakuuliza?
Niko vizuri tu bro. Sio swali lakini inaendelea tena kuanzia pale mzee, tutengeneze kazi. Unajua content unaweza kuzipata kwa msanii. Bo tuache kwanza, bo turudie nenda sama, nenda ngambo ya msanii, nitoke kwanza ngambo ya politika na wengine. Content unaweza kuzipata kwa msanii. Na kazi ya msanii inaenda na wewe. Yaani inaomba collaboration ya kabisa ya wewe na msanii. Nyie wa journaliste na wasanii.
Sisi tuna mawasiliano mazuri sana. Wasanii ambao wana matatizo na watangazaji ni wasanii wachache, hawafiki hata 1%. Unaweza kukuta ni 0.2, 0.3, hawafiki hata 1% ya 100%.
Mzee ningi mu vie privée yako.
Eh?
Unaniruhusu ningi mu vie privée yako?
Of course.
Ulisema una
Wasanii ambao wana matatizo na watangazaji ni wachache sana kuliko ambao wasanii, kwa sababu wasanii wako wengi.
Yeah.
Unaweza kukuta kama ni wawili au mmoja ndio watakuwa wana utaweza kukuta na matatizo na
Journaliste yeah.
yeah. Ni wachache, sio wengi. Sio wengi kabisa. Yaani sisi hapo hatuhusiki, Mwa mnatusamehe.
Ndio hiyo mzee, tusaidie nyinyi mko wazazi, tutengeneze kazi iende kwenye tuko tunaenda parce que najua Uvira yetu bashana tuona deja kama tuko.
Ndio, na tunafanya kazi sasa hivi wanafanya. Kwanza mimi nakupongeza kwa mara nyingine tena, una produce audio za quality nzuri.
Shukrani.
Sasa hivi tunaona vijana wetu wanatoa video za quality nzuri.
Ndio.
Sasa mnasemaje muziki unashuka?
Si ndio nilikuwa nakwambia ile mbele mwanzo kabisa muziki wetu una avance mais unarudia nyuma.
Ni wasanii ambao wanashuka ndio wanasema kama muziki unashuka. Yeye ndo anashuka, sio muziki kushuka.
Sio kama muziki inapanda. Mais inarudia nyuma.
Inarudia nyuma kwa sababu si ndio ile changement de frequency.
Ndio sasa bo. Nikisema tena ndarudia nyuma tutakuta ya mingi sipendi nikusemeshe ya mingi ya tumalizie hapa vraiment.
Tumalizie hapa. Tumalizie hapa.
Vraiment il faut tumalizie hapa. Sinon napenda sana d'ailleurs niseme kwanza shukrani kwanza kufanya hiki kitu Uvira.
Yep.
Nawaza haki ya kuwaka japokuwa labda kinaweza kiko yeah mais
Kinaweza kaja kingine ndio. Wengine watakuja na wanaweza kufanya vizuri hata zaidi yetu, inawezekana.
quand même hapa ni sawa. Mungu awabariki. Na aussi ba artiste niko na conseil direct kabisa.
Tunasema asante.
Bwana, tuache ustare. Stare ni we na bafane.
Mistari mbele ya shabiki yake. Ndio.
Stare mbele ya hawa chief.
Na mimi niko star.
Ba watatufana watafana wao ustare.
No, wastari wa kistari wakikutana na wanaongea, sio kuvimbiana.
Muziki wetu unarudia nyuma. Hapo deja mtakuwa mke. Ukiona unafanya nyimbo hii ni tano au hit, utakia tena kwangu. Na niko lazima yenu mkue kuturekodi tu. Tuingize bunga kwa nyumba, unaona? Njoo hiyo mzee.
Yaani, asante sana kwa muda wako.
Ndio. Nashukuru mzee wangu.
Mungu akubariki sana.
Asante pia.
Tumedebate vitu vyenye umuhimu na tukikuhitaji tena kwa mara nyingine usisite kuja.
Yeah. Ewa, mimi ndio ndabatafuta.
Wewe unakuja kuja.
Asante mzee.
Nimekuuliza hapa ni wapi? Wewe ulikuwa unakaa vijiweni unasema hatutofika mbali. Ulikuwa unakaa unajisumbua herufi tatu MWK TV hatutofika mbali. Hapa ni wapi? Fanya kama unavyofanyaga, hakikisha una subscribe, una like, then una share.
Una drop comment, unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi. Huo ndio utaratibu. Kuna maua mengi ambayo ni special kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufanya hivyo. Naitoga Samba Kaneji, niko mara nyingine tena. Alamsiki.